Sijamshirikisha, sijafanya chochote mpaka dakika sasa. Sasa kama tulivyosaidiana, basi tupeane hivyo hivyo.
Dada, mbona wewe ueleweki? Mara umesema ile hela sijui ya akiba, mara sijui hela ya kula. Sasa hivi tena umefikia kwenye kodi, mwenzangu wewe kiboko. Halafu mimi si ndugu yako?
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Mimi si ndugu yako? Kunisaidia tu pesa kidogo imekuwa mtihani mpaka unitangaze mbele ya mume wangu, ndio kwanza kafika hata hajapumzika, mara unaanza kudai pesa. Hivi ni kweli jamani? Haya, mimi naye tumesaidiana vingapi? Nikisema nikudai utanilipa hapa?
Yaani meno unajitia unajua kuongea sana. Siku zote ahadi ni deni. Kumbuka nilivyokupa nilikwambiaje? Akirudi tu pesa yangu naitaka. Unataka kwangu kuharibikiwe? Alafu ukisema kusaidiana, Maina unakosea. Mimi nimekusaidia vingapi? Nimekulia mimi mwenye mgongo wangu mwenye nimekubeba. Ina maana unaweza kunilipa?
Basi shemeji, nikwambie kitu kimoja, sawa? Nyinyi msigombane ndugu. Mimi niombe kitu kimoja. Hela si ya mume wako. Mimi mmeo kidogo tunaelewana kwa sababu sisi wote tuko ubazi mmoja. Tumeoa kwenu nyinyi, si ndio eh? Mimi nimeoa mdogo akaoa mkubwa. Kwa hiyo mimi nadhani tutakuwa hatuwezi kushindwa kuelewana. Nitakaa naye chini, hiyo hela mimi nitamrudishia yeye.
Umeona mwene sudi mbaya? Umemwona mwene bahati mbaya? Mie tena. Mama yako, si umekaa na dada yako, si umekaa na baba yako, mmeniona mimi ndo mwizi. Jamani. Naona nasemaje? Hii nyumba mimi tu. Sasa nawaambieje? Nawaacha. Subiri nionyeshe action.
Mume wangu, unaenda wapi?
Nini?
Unaenda wapi?
Naenda wapi? Nawaacha na nyumba yenu ya kichauchawi. Nyumba kila siku miyeyusho, nyumba kila siku michosho, chachosha.
We mume wangu.
Hivi shemeji, umesikia ulichokiongea? Au mimi nisikia mimi nilichoongea niongea nini? Niliongea, nilifanya siri, mume wangu hajui hiyo pesa kama nimetoa. Haya, leo hiyo ukatoka ende kwa mume wangu ukamwambie pesa hii alitoa mke wako, nimekuja kutolewa. Mimi unaandika kwenye fungu gani?
Jamani, sikia nikwambie, sio shida zangu. Mimi pesa nitailipa. Mimi sina niliyoichukua, pesa hajakukopa huyu, nimeikopa mimi. Kwa hiyo sio shida zangu, nitakulipa, sema lingine.
Na kingine kama hutaki hivyo shemeji, hela mimi niko ndani, hela ulinipa mimi, mmepeana na wewe na huyu.
Ndio maana nimesema nitamlipa.
Kwa nini msiongee nyinyi, mimi tena mnaniingilizia?
Babu, nimekwambia nitamlipa.
Pesa yangu nataka unilipe hapa hapa kabla hatujaondoka majumbani kwetu. Maana tukiondoka hapa tutaanza kugombana au maana nitakutumia kwenye simu, maana hivi mimi sijakupa kwenye simu. Nimekupa hapa kwa mama yangu na utanipa kwa mama yangu, kila mtu tunamalizana hapa. Na kingine hapa mzee kawaka kuhusu huo wizi wa simu. Sijui shemeji kama taarifa unayo, kama huna mimi ndio nakupa habari bure.
Mimi sijui, nimetoka leo rumande jamani.
Kama huna mimi ndio nakupa habari bure shemeji yangu. Hapa imeibiwa simu ya baba mzee Kilonga. Simu imechukuliwa ndani. Hivyo ishatangazwa kwa kila mtu. Kaambiwa simu ifanyeje irudi. Sasa kuna shehe kaenda kuchukuliwa je kulikunguta dua. Linakungutwa hapa, mimi ya maandalizi yote ya dua. Nishati ya uzu, nasubiri dua, kitakachotokea family ni ala binafsi yangu.
Sawa, mwacha likungute lubadili. Mimi nimetoka jela leo. Mimi na nini? Ah, narudi kwako wewe. Wewe bwana, kama ungekuwa umechukua hela kwa bibi ungeniambia. Mimi ningebaki kule kule rumande, umeelewa? Mimi kawaida, wewe nimwambia nimekaa siku moja, kimi chaka sana mwezio. Nichaka sana vituoni kwa kesi za kipumbavu pumbavu tukuchukua memory card, kwa uzi watu simu mic hamna, mimi nichakaa sana. Unanielewa? Sema mabati kanisani nishakaa. Sasa sio unachukua hela za watu kama hawa wenye maneno maneno, midomo midomo. Mimi sitaki bwana. Nimetoka leo tu mtu anaanza kunikomanda na hela. Kweli? Nyie familia yenu msaidiani, si ndio? Alafu familia yangu mwenyewe najiweza. Ningewapigia simu angekuja hapa.
Nilikopo sikujui kweli. Haya, nani akuja kukutoa wewe? Una ndugu wewe? Wewe si kama mimi tu. Hata mimi nina afadhali ndugu zangu hao wana mdomo lakini wanatoa. Haya, kwa hiyo ningekuacha.
Eh, ungeniacha bwana. Ungeniacha, sio maneno bwana.
Kwa hiyo shukrani ya punda mateke. Yaani ndugu zangu laiti wangejua kama nimekuja kukutoa kesi ya fumanizi. Sidhani kama wangedai hivi kidogo kidogo, yaani wangedai wote huko mzima dakika hii. Lakini nakusidi bado wanalopoka lopoka, kwa hiyo ningekuacha.
Ah, mambo ya kufumaniwa tuliongea njiani kama nakumbuka na tukasema huko yasifike. Nini tena sasa hivi?
Sasa unapojishauri ningekuacha na hapa ipo na hapa ipo iko wapi? Mbona hujaitoa?
Mimi nimejichanganya tu.
Na hapa ipo ipo nyumbani, na hapa ipo unaitoa pale pale nyo.
Nimejichanganya, ndugu zangu wenyewe wengi wako huku. Mbagala Mbagala, kuna nani anaweza kana mashine akae Mbagala. Tunatoka hapa nyumbani naenda kusema ndugu yangu Vingunguti, Kiwalani, Mbagala, mashine ya maji. Anata ndugu yangu mmoja anayekaa njia yuko ya Mbezi. Anakaa na nani huku mashine hapa ipo akae huku Mbagala. Sikujichanganya tu kujifanya nami kwenye familia nipo. Amna lolote. Nani awe nayo?
Aha.
Unaenda wapi?
Longa miangu nikusikie.
Hivi unatumia kabisa akili mume wangu? Hivi unavyotaka kuondoka kwa paniki zako, wakija kusikia si ndio watasema umeiba simu?
Sikiliza. Yaani mimi hapa ni mwanajeshi kamili. Sio mgambo. Sawa, na ndio maana nalala na viatu, naamka na viatu. Ni kama wale Che Guevara, natembea bara kwa bara. Sawa? Mimi kama Bob Marley. Sawa? Na hivi vitu mimi Jiradi Kidali mdogo wangu aliniambia, achana na mambo ya kukaakaa kwa mwanamke kuolewa olewa, haya mambo ndo nilikuwa siyataki. Umeona bwana? Haya ndo amenikuta. Kwa hiyo mimi niacheni niende. Kwani hapo nimekuzuia nini hapo?
Sawa mume wangu, si unataka kuondoka? Mimi nakuruhusu kiroho safi. Ila kama hujatoa mguu wako hapa, naomba kwanza ile begi nilisachi.
Ehe. Umeona?
Salamu Tanzania, ndugu rafiki, na ukaribisha kwenye kikombe kizuri cha chai jaba. Hebu tuwasikilize kina mama lishe. Kitu gani mimi toka niko Ibiki kule nasikia woi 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 woi, kitu gani?
Hebu ongeeni basi kwanza polepole. Hivi mnajua nyumba wanakaa watu wazima?
Nini? Mbona unamliza huyu mtu mzima na ndevu zake hizi? Unamliza kitu gani?
Ukitaka kujua tatizo muulize yeye mwenyewe, muulize anaenda wapi.
Haya, vipi wewe?
Yaani bora mwanaume mwenzangu umekuja. Tunaweza tukaongea tukaelewana, lakini sio hawa. Hawa washashirikiana sasa hivi. Eh? Umeona hawa? Hawa sio kabisa. Wananiambia mimi nimeiba simu kweli. Umri huu nichukue simu tachi imeondoka, ananiambia mimi ndio nimeiba, kanikalia hapo, kanikalia kooni kama anataka kunisuta.
Basi usiendelee kulia.
Sasa nisikilize. Si unaelewa? Kama nilivyokuambia. Unajua yule jamaa kama nilivyokuelekeza. Toka marehemu baba amefariki hapa ndani. Yaani amekuwa na sheria sheria kali. Wakati tumeishi nao vizuri tu, maisha yalikuwa mazuri, wala kwa hata roho hiyo. Lakini toka marehemu baba yake amefariki, yaani hapa sheria zimekuwa kali. Mademu watu ingize, yani kinyamsisi kinyamsisi, si unajua? Sasa sikiliza. Mimi kuna mapigo nimekuletea hapa. Atakao ubadilishe tuingie ndani. Kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, si unajua tena nafutulisha. Kwa atakafishe madhambi yao kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, afu apate thawabu kupitia sisi, yani kupitia watu kama sisi. Sasa hapa moja kwa moja ukiingia hivi muonekano huu, wanajua kabisa wewe demu. Itakuwa ngumu. Hapa mimi nakupa viwalo, unabadilisha, unaingia ndani kama sisi, yani unaduru ndani kama sisi, hauna habari.
Kwa hiyo hili swala ndio nikufanya wewe uchukue mabegi utakuondoka.
Na ndio inanifanya na nyanyasika katika nyumba hii na nalia kwa uchungu kutoka rohoni.
Basi njoo kwanza tuone.
Naonewa mimi.
Ngoja kama moja. Petro, mbona hata kulia kwako na kuongea kunaonyesha wewe mwanafunzi wa Yesu? Kunaonyesha wewe mwizi wa simu. Taratibu tu tuongee tu kwa imani tu, shemeji tusikie. Wewe simu umechukua.
Baada.
Wezi wana njama. Baada ya kazi gani?
Aha. Ndio maana umenianzia mbali katika mambo ya Yesu, umenitia kuna imani. Imbali nikusikilize kitu unachokiongea. Kumbe na wewe mfuasi wa shetani. Na wewe kumbe mpambe. Umeolewa, ushakubali ndoa na umekaa katika ndoa sasa eh? Eh? Eh!
Wewe.
Oh! Naonewa
Ngoja kwa. Ngoja sasa. Ngoja kwanza baba.
Salamu alaykum.
Alaykum salam. Amkwe.
Mbona mayowe baba zangu wako? Shida ni nini?
Baba acha nieleze mimi. Huyu mnafiki huyu.
Kwa hiyo unamaanisha ni nguo za kiume?
Ndio, utakuwa mapigo ya kiume hapa. Yaani unaingia ndani unadunda kama msela.
Lakini Pepelinyo mpenzi wangu, kwa nini tu tusiende gesti? Maana haya ni matatizo, hizi shida tunazipata zote za kazi gani?
Gesti tukatafute nini mchana wote huu wa Ramadhani? Huoni kama tunacholesha huko barabarani huko? Hapa kinyamsisi nakupa mapigo ya hapa, unanyuka, unadunda.
Haya.
Shikaanza kofia hii hapa. Hii unaweka kwa juu sasa. Au vipi? Sikia. Koti ile hapa fresh. Sema sasa kabla hujavaa ile koti, unaweka t-shirt hapa kwa ndani, afu unavaa koti. Sasa umesikia? Hivi viatu kwenye ni track ukifika kwa chini.
Dua. Sema sasa hakikisha hapa. Kivae kofia umtandio unautoa. Unautoa. Unasikia mpenzi wangu? Yaani hapo unaingia unadu ndani kisea. Yaani binya ukali, yani ile unajua zile? Unajua zile?
Mm.
Eh?
Sawa, nimekuelewa.
Huyu miongoni mwa watu wa shetani. Baba, huyu na mkeo na wanawe na mke wangu mimi wameshirikiana, wananiambia nimeiba simu. Eti simu yako nimechukua mie nimeondoka nayo. Kweli nimekuja kuongea na mwanaume mwenzangu Faraga na yeye ananiambia hivyo hivyo. Jamani baba mkwe, mimi unaona ninavyoona.
Wewe We muulize tu kinachomfanya hapa anyakwe na mabegi yake haya, anataka kuondoka.
Umeona?
Shida nini? Mimi nimemtoa upenuni huku kiufurendi tu. Bwana niambie kama vile umechokonyoa nani vitu kama hivi tunagana.
Naondoka Baba, mimi naondoka.
Shindi kuniambia.
Mimi naacha nyumba yenu. Baba mkwe, niache niondoke salama. Najijua mimi.
Basi tusiende mbali. Hilo lisikufanye uondoke bamkwe. Hivi vitu havitaki dhana. Hata dini yetu imesema yakumwadhana. Hujadhaniwa ila isipokuwa umeulizwa. Na hapa nimekuja na ustadhi huyu kwa ajili ya kuja kufanya kisomo.
Samani baba mkwe, subiri ustadhi, salamu yangu.
Mkono shehe.
Nitampa. Kwani ndo nitampa?
Ampe.
Wewe ni nani uliingia mlango wa peponi na kuwa ni mtenda dhambi? Hautaki kuzungumza na mimi sio? Lakini tunaamini kwamba Tanzania na akili zetu zilizolala, hautaki mtu kumsemesha bila kukupa salamu. Mambo vipi?
Dua.
Hiyo sauti yako nina mashaka nayo. Unaweza ukanyanyua sura yako? Naona swali ni gumu upande wako. Kama itawezekanika, basi niruhusu mimi niweze kunyanyua sura yako, bulldog mfupa wa kamba. Ah, kumbe utumbo, kumbe ni kinande kishitobe. Umemfuata nani hapa?
Mimi ni mgeni wa Pepelinho.
Kumbe Pepelinho ana utumbo ambao anazula nao, lakini kawaida ya utumbo unatakiwa uwe ni ndani. Sawa. Ila ni kwa nini anaamua kuniletea habari za Bilonze Bishambuke? Ananichukuliaje mimi ni za mwamwa kitasa, si ndio? Yeye Pepelinho yuko wapi?
Yupo huko nyuma.
Ustazi, wewe umekuja, umesema umekuja katika malengo kutafuta hiyo simu. Sasa tuachane nayo. Mimi ngoja nikupea kwangu ya moyoni. Unaambiwa Uislamu kusema uongo ni dhambi, si ndio? Na kuona sura yako una mtu mwenye huruma, yani unaonekana wewe ni mtu wa peponi. Pepo yote ya kwako, umejaliwa wewe tu mtu mweupe. Unajua watu weupe, watu weupe.
Mashallah. Wewe usijielezee sana she.
Ndo umesikia? Sasa huyo mtu huyo nigee mimi, nimtaje, nimwekea hata kama wewe nakutaja.
Ngoja kwanza. Ah, jamaa anaongea.
Mimi na roho.
Ah, jamaa anaongea huyu. Jamani, kama kuja kufanya swala hili mimi niwezi kuwapa muongozo tu. Mungu awabariki, awasaidie msome hii Albadili.
Amina. Amina.
Mpige hii.
Amina.
Sheikh, nitasoma Albadili na atabainika. Wala usitaji dhana itakiwa.
Sawa, amina. Sheikh usiondoke. Au
Mimi ndio nimemfanya huyu arudi ndani huko. Twende ukasomewa Albadili.
Twende.
Nilikuwa nataka umsomee Albadili au mfupi zaidi huyu.
Hapana, hapana.
We umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa.
Sikia sasa nikuambie. Sikia, oya mwanangu, hujafunga ama umerudishia? Maana unani.
Changanya mchana si nilikuna na bia.